Nikauliza mbona kura zilikuwa nyingi? Nikaambiwa kura zilipigwa siku tatu. Tarehe 24 waliitwa wageni wote Tanzania wa mkoa wa Dar es Salaam, wageni wanaoishi wa nchi za nje ambao wanaishi kihalali hapa, wana viongozi wao, wana mabalozi wao, wote waliambiwa wakapige kura. Wameenda kupiga kura uwanja Mkapa, wakajifanya wana mkutano na watu wa nchi za nje ili kuwekana sawa, kumbe wameyapelekea masanduku ya kura. Mimi kaniambia mwenyewe mtu ninaye hapa jirani, kasema tumeletewa masanduku wa Kongo, tumeletewa masanduku mama, tukaambiwa tiki mama, tiki mama, tiki mama. Tarehe 24 wa 10 wakafanya fanya mambo yao. Tarehe 29 watu wameenda kupiga kura hawakumaliza. Tarehe 30 wakapigiwa simu wale mawakala wote wa tume ya uchaguzi wale ambao ni walimu, si utendaji, wakaenda kwenye nyumba zile za serikali za mitaa, wakapewa vitabu, wakaambia malizieni. Mimi nao akaambia tumemaliza. Nikaambia kama mmepiga kura kweli, mbona pita mpinzani Segerea? Akasema tulipata maagizo pale pale ukumbini kwenye ofisi ya mtendaji pale, tumekaa kwenye viti tukaambia jamani, hapa tumepata maagizo hapa, mbunge Chauma, pigeni tiki kwa Chauma. Kaambia makweli sema tufanya wajinga nyinyi. Yaani nikwambie, zilipigwa kura saa 10 hii gari mabasi yale mwisho wa kura saa 10, kwa sababu watu walikuwa hawana kazi, hamna watu. Saa 10 kamili, saa 10 na robo masanduku ya kura akapelekwa kwa mtendaji. Pelekwa kwa mtendaji haikuchukua hata nusu saa, mtendaji akawaambia ingieni kwenye vyumba, badilisheni nguo haraka sana mawakala. Mawakala wakati wanatoka majumbani walikuwa wamevaa nguo zao za nyumbani, wakaenda nazo tume za wilaya hizi za mikoa kuchukua masanduku. Kwa hivyo kule wakabadilisha, wakavaa nguo za tume, zile za nyumbani nyumbani waliwapa begi zile za tume, wakaingiza nguo zao za nyumbani. Sasa zile walienda kuzibadilisha kata, wakaambia jamani, huku tumepigiwa simu kutoka ofisi za mkurugenzi, wanasema kuna fujo haijapata kutokea, haraka sana wafanyakazi wote wa hapa, nyinyi mawakala wote vaeni nguo muondoke, kila mtu atafute njia yake, lakini kwanza ingieni nyumbani, badilisheni nguo haraka. Hazikuwahi kura ziko mezani, hazikuhesabiwa, waliohesabu hawakumaliza, wakapanda mapikipiki wakakimbia, hawakurudishwa tena, ndo wamerudishwa tarehe 30, wakaambia malizie kupiga kura, na hazikuhesabiwa. Walivyomaliza kura wakatia kwenye masanduku, gari la jeshi hapa kwetu likaja kubeba likapeleka tume. Sasa zimehesabiwa kura lini? Ndo watu wanauliza. Watu waliokufa Ilama ni wengi kuliko watu waliokula kura za rais. Kama ni kwa nini kura za rais zilihesabiwa na zilionekana barabarani, zile nani kahesabu? Ubungo simepeperuka tu kwa amebeba vibanda vya kura na masanduku amejipisha kichwani. Kazi, mbona hakuna kata hata moja iliyorudia uchaguzi? Kura hakuna kata inayorudiwa Tanzania nzima Na wakati vibanda vilibebwa, maturubai yakachanwa, masanduku tunaona vijana wamebeba kichwani, wengine wanaaminiana.
hata moja.
Haya, hizo kura zilihesabiwa na nani siku tatu mpaka tunatangaziwa matokeo? Lakini tena watu wanakwambia kunywa mtoli, nyama utazikuta chini. Na usitegemea nyama hazielei kwenye mtoli hata siku moja. Ukiona imeelea pupu hiyo kwenye supu. Yaani mimi naona kama ndoto, kama unaota hivi vitu sivyo sivyo sivyo. Niachieni, nitamaliza, nitaondoka. Wewe utaondoka, nchi unaiachaje hapa? Mazingira gani unaya hivi utathubutu wewe kutembea 2030 upite kumwombea mtu kura?
Atawabariki watu kwa amani.